Nionyeshe huyo alokuambia umemuibia wewe, nionyeshe. Haya, nionyeshe.
Alionibia pesa yangu huyo hapa.
Atakuwaje huyo hapa kitu uliambia alikuibia wewe mwanamke?
Kama si huyo atakuwa huyu.
Sio huyu, umesema alokuibia ni mwanamke. Nionyeshe kati ya hawa hapa. Yuko wapi alokuibia?
Huyu huyu.
Eh, vipi hapo, mbona makelele makelele kwenye banda langu, wateja hawana raha, shida nini?
Kumbe yule ndio ulomuibia mume wangu, si ndio hivyo?
Eti kamuibia mama, nani alokuibia mume wako hapa? Nimemrusha mumeo kijoti, hajanipa hela yangu. Kwa hapa ninachotaka hela yangu.
Kumbe mwanamume wa ovyo wewe, unaniaga nyumbani unakuja kunywa pombe, kumbe unakuja kuwarusha watu vijoti kweli? Hivi wewe mwanamume uliziki na mimi ninachokupa eh? Uliziki na mimi?
Shida gani mama?
Babu wewe msinipigie kelele, ngoja nimpe nguo zake, sina shida ndogo
Mbona unang'ang'ana?
Mwanamume mjinga, achana na mimi.
ndogo mimi.
Haina shida unachokifanya sawa.
Shika miguu yako uende huko. Unategemea upate vitu vya hata kulipa utaki. Nenda hapa hapa, ukija hela yako mkononi. Unategemea ulishe vijoti alafu hela unatoa?
Wewe muda wote unaleta matatizo hapa manda. Sasa hii hapa tunafanya kufanya starehe au tunakuja kunywa pombe za kipumbavu? Na hapa kinakuleta hela yetu. Mimi tabia sipendi, ondoka. Wewe una matatizo wewe. Wewe kila siku ukija una matatizo, ondoka. Ondoka, nakwambia ondoka. Nakwambia ondoka. Nitakupiga makofi. Ondoka. Wewe kila siku unakuja kunywa pombe hapa unaleta matatizo. Ondoka. Nakwambia ondoka. Nitakuja kukuumiza wewe. Nitakuja kukuumiza, ondoka. Wewe kila siku pombe zako unakuja za tabu tabu tu. Kila siku unaleta pombe za tabu tabu, maana yake nini? Wewe hujui kunywa pombe wewe? Wewe vipi? Ondoka, nisikuone hapa. Hata kesho nisikuone hapa.
Tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya. Mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu mama, mtaani kwetu mevurugwa vijana mpaka watu wazima, wadada ndio zao kuruka vijoti, cheki ya sano kajiona machino, kamuibia mama simu na chaji, na huyo timba bwana kazidisha na usela, na ndo maana Jasmini ona amemkimbia mama Deriki, kamloga mkwewe ili Deriki amuoe Salma. Oh, mtaani kwetu mama, mtaani kwetu, mtaani kwetu tena, mtaani kwetu, huyo doatu bwana ni mbea usiseme, mtaani kwetu bwana, mtaani.
Kwa maneno namwambia nani? Hata sikuelewi. Mafumbo mafumbo.
Yaani hapa ninachosema mimi, watu wanaenda kuruka vijoti, sioni hela, sioni chochote.
Hapa tuko hata shoga yangu, namwambia nani? Hebu mtaje jina.
Kwa nini hapo wote tunaenda kuruka vijoti?
Tunaviruka ndio.
Mbona hela sizioni?
Kwa kama hizo hela uzioni sasa.
Nakwambia nani ambao haleti hizo hela, na mimi kama mimi sileti kwa sababu mimi haiwezekani nikatoe jasho langu nikaruke vijoti huko nje nikupatie pesa za ofisi ushike. Hizo za vijoti pia nikupe. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hela ninashika, ofisi ya kwangu kanipa hela mume wangu nifungue mgahawa.
Za hiyo kijoti wala sitokupa shoga yangu.
Yaani unasemaje ofisi?
Maana yake mimi
Taji kanipa mume wangu.
Vipi nyinyi wakina dada msimameni? Nyinyi mnapogombana mimi na kwa upande upi?
simuelewi kwa sababu niende nikatoe jasho langu huko eti nije nimpatie pesa yeye. Hapa ashike pia za mwili wangu pia ashike yeye. Hapana, haiwezekani.
Ofisi, nisikilize, ofisi ya kwako, ofisi ya kwako.
Sasa kama ni ya kwako, wafanya kazi ndo sisi hapa.
Sikilize, hii ofisi yako ya kwangu.
Hata kama ni ya kwako shoga yangu.
Mtaji umenipa wewe.
Uliona nikichukua pesa ya hapa?
Mtaji umenipa wewe. Tena usinivuruge, mtaji umenipa wewe.
Nachukua zile ninazoenda kuzifanyia kazi mimi.
Mtaji umenipa wewe. Mtaji kanipa mume wangu.
Oya, nyie akina mama,
Yani sitokuelewa kwenye hiyo.
Hapo karibu hapo kae.
Jambo. Aha. Hebu kaa chini na wewe. Na mama sikilizeni. Hizi mbegele mbegele zenu. Mziache, sikilizeni. Unaona? Kwanza wewe mwenyeji.
Sikiza mzee mwenzangu, hawa ni vijana, umeona bwana, wakanye tu ili wakaa sawa, sawa, waelewane.
Umesikia kina mama?
Mke wangu kwa kweli nimekumisi sana.
Umenisimia?
Nimekumisi mke wangu siku mbili tatu hizi naye.
Kuna cha kunimisi wala chochote kile. Unasikia umefumaniwa.
Au wale wafumaniwa kina nani mke wangu? Mimi nimuone mke wangu.
Nasikia umefumaniwa, umefumaniwa.
Hamna mke wangu, hao ni wachawi tu, waongo tu hao wanawake.
Umefumaniwa. Sio waongo, umefumaniwa kweli. Unaniongopea tu unioa unioe kila siku, takuwa unioe.
Nimefumaniwa na nani sasa? Au waongo wachawi tu hao waongo kabisa mke wangu.
Sio wachawi.
Mimi napanga mwezi wa 6 hapa tufunge ndoa nikuoe.
Kila siku mwezi wa sita, mwezi wa sita wana lini kila siku. Au unapopenda navikuta mume wangu basi wafika kama ndio umenioa.
Yaani mke wangu mimi mwezi wa 6 ukifika lazima nikuoe, niko serious.
Sasa haya maneno maneno ya sheni. Hizo 200 250 sijui ya kijoti sijui nini, sijui acha nini nayo. Uzeni biashara yenu, mpate hela, faida ndio mnagawana, msingi mnaweka mnauza pombe yenu.
Yaani babu, sikia nikwambie. Huyu hapa mimi naenda kuruka vijoti huko, naenda kufanya kazi, naenda kutumia jasho langu. Akija ataka nimpatie pesa yeye. Na kazi za hapa kazini mimi najua nachukua yeye, lakini hadi mwili wangu pia nataka pesa nije nimpe. Ndio kitu tunatufanya tugombane hapa, siwezi kumpatia pesa yeye.
Ofisi ya kwake au ya kwangu? Kwa sababu ofisi ya kwangu mtaji kanipa mume wangu. Kwa hiyo ndio hivyo babangu.
Kaa hapa kwenda.
Mungu nihudumie. Wana mapombe kali au mnazi?
Mwenyewe naona msije kwanza tatu. Weka hapo hapo, ngoja niwasuluhishe wale wanajua. Sasa hayo matatizo yenu. Hela ofisi ibaki ofisi kama ofisi. Faida sasa kama mnaenda kununua kitumbua, maandazi, sijui keki, kila mtu anachukua faida pale pale, mnamaliza ofisi yenu, mnagawana.
Basi sawa, mimi.
Muelewane hivyo. Kwanza wewe ndo wa kwanza wewe mkubwa.
Mwambie huyo mimi wala sina shida.
Sikia mwezi. Hela yenu ya msingi ibaki hivyo hivyo. Mnauza gongo, mnauza mnazi, sijui mnauza nzuki, sijui nini. Zibaki hivyo hivyo, huu msingi wenu. Mnapopata faida shilingi 100, 200. Bwana 100 yako kanunua kitumbua, andazi na 100 yako kanunua keki. Hivyo vijeti vyenu mimi sivijui. Sawa?
Na huyo alomfumania, alokufumania.
Yaani hapo siongee uongo. Au ni wachawi tu, ni waongo, wanaongea vitu vya uongo.
Unasema wachawi wa uongo.
Hao ni waongo tu, hao ni wachawi tu. Inawezekana wao kama wanataka mimi, lakini ndio hivyo mimi mwenyewe nawakataa, ndio maana nataka kuletea maneno tu bwana.
Mimi nitashindwa na hiyo ndoa yenyewe kama vipi nitagaili, sitaki.
Inabidi ufanye hivyo mke wangu bwana, usikae kinyonge kama hivyo bwana.
Mimi sitaki bwana.
Mimi ni mume wako. Mke wangu, ngoja mimi nipige boda boda. Atuletee nyama hapa tuende kupika.
Wanaume wa sasa hivi, haki ya Mungu. Mwanaume mwenyewe ndio nilikuwa namtegemea ndio huyu, lakini naona mara kafumaniwa, mara ndio hivi basi la kutaka kunioa anioi. Hapa nilipo nimechoka.
Mbaya, tamaa mbaya, tamaa mbaya.
Ehe, afadhali kwanza wewe sister nimekuona wewe.
Afadhali nini?
Hivi sister unajichukulia nani wewe sister? Wewe unajiona wewe blegedea, unajiona nani? Hivi wewe unaenda kwa mjumbe unanishtaki nini unachukulia poa uongo?
Sasa kweli nimekuongopea kama sio mwizi unamfundisha mwanangu tabia mbaya.
Namfundisha mwanao weze nini sasa namfundisha weze mimi ndo namtuma aende akaibe uongo.
Unamfundisha wizi kama yakuma achana na mwanangu kumfanyia hizo tabia.
Odi. Odi. Samahani mzee. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam. Habari Baba mzima?
Shikamoo. Mzima, samahani nilikuwa na kopi.
Nini? Basi ngoja kidogo tutafute sehemu kujistiri.
Haya, sawa.
Hapo wenyeji unatoka bwana, viti hamna.
Ah, haina shida hata hapo tutakaa.
Tunaweka kidogo katika ile.
Eh, sawa.
Karibu.
Asante. Asante.
Karibu ustazi.
Asante sana. Mzee, mimi nimekuja na shida. Shida yangu kubwa, kuna wadada umewapangisha kwenye nyumba yako hapo. Wanafanya biashara ya pombe. Katika wale wadada, mmoja wapo ni mke wangu. Ushanielewa? Mke wangu mimi aliniomba pesa afanye biashara. Na biashara aliyoniambia ni biashara ya genge. Aliniomba pesa nikampa. Anataka kufungua genge. Lakini cha ajabu na cha kustaajabisha, kuta pale anauza pombe. Kwa hiyo nilikuwa naomba mzee wangu unisaidie jambo moja, unisaidie kuwafukuza wale pale. Wewe kama mwenye nyumba na kama mzee, niangalie mimi nilivyo. Na swali swala tano, naitambua dini vizuri. Leo hii mke wangu anauza pombe pale. Kwa hiyo nakuomba unisaidie kwenye hili.
Ndio nani?
Mke wangu ni anaitwa Zatiti.
Unajua sister wewe unanitafutia kesi unajua. Mimi tangia nije mtaa huu hakuna mtu aliyekunipeleka kwa mjumbe, hakuna mtu aliyekunipeleka popote pale. Ila nakushangaa wewe sister wewe unataka nini wewe?
Mimi acha kwa watoto watu wizi, mimi nilishakwambia.
Alafu sisi sikiliza basi, unaondoka unaenda wapi?
Niache.
Oya, subiri basi sijamaliza kwanza kusomea makalama yangu ujue. Hapo unavyoona hapa nimetoka kwa mjumbe hapa tushakosana hadi na mjumbe. Wewe sister wewe naona wewe unataka kunitafutie kesi, naona bahati ni yule mwanao ni mshikaji wangu ila wewe niachane na mwanao, kwani mimi mwanao nimemuoa?
Ndio achana na mwanangu basi.
Kama wewe mwanao utakomlea kama yeye mfunge kamba basi.
Ndio nishakwambia utajua mwenyewe.
Wewe vipi wewe? Wewe kama unanitaka si useme tu. Sio nakuwa leo unanifuatilia fuatilia, unanifuatilia.
Ah, wale dada wawili, kuna mmoja mnene mnene hivi na mwingine mweupe mweupe mwembamba mwembamba yuko stani.
Yeye ni mnene, huyo mnene mnene mrefu mweusi ndo mke wangu mimi.
Mrefu kidogo. Mweusi ndio. Wale walikuja wawili kuniomba mimi, wakataka kufungua biashara. Na mimi ndo sehemu yangu ya kazi. Napata riziki pale.
Mimi napita mtaani nazomewa humu. Siwezi kumchunga mke wangu. Kama wakidai pesa kuwarudishia mimi hiyo pesa nitatoa nikupe wewe uwarudishie.
Na inaweza katokea hivyo.
Haina shida, mimi nitaitoa hiyo pesa.
Na inaweza katokea hivyo, kwani wewe unanifukuza, unanifukuzia nini? Nikimweleza matatizo yako hapo bwana, mumeo hakutaki ukae hapa. Kama utawaachia wenzio wewe, lakini kajumuika na mumeo au kaongea na mumeo, ujisuluhishe huko, chochote atakachoamua utakuja kunielekeza.
Mimi naomba mzee, wewe kama mtu mzima, tumia hekima yako, tumia busara yako, tumia njia yoyote ili mradi wale uwatoe pale.
Nakuelewa?
Hiyo pesa haina shida.
Wote au yeye yule?
Mimi ni ya mke wangu na mke wangu ndo kiongozi wa pale. Kwa hiyo atakavyotoka hapo yeye, sidhani kama kuna mtu anaweza kuendelea.
Hapo na, yupo na mwenzake pale. Mimi nitakaa nao chini watapokuja, lakini wale wanakuja saa 10. Ndio kidogo wanakuja kuja. Watakuja mimi nitakaa nao chini, nitawasimamisha biashara. Unaona? Nitamwambia we mama, bwana wako amefika nyumbani kwangu, amenieleza matatizo haya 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 haya. Kwa hiyo kilichobakia, simamisha biashara yako, nenda nyumbani kwako, ukaelewane na mumeo. Ukishamaliza kwa mumeo, ndio urudi hapa, unipe jibu lililoeleweka ufanye kazi. Kama umeshindwa kazi na mumeo, kaa naye nyumbani au na kundi lako ondoa, nenda nalo.
Basi mimi naomba wewe wafukuze. Unanielewa mzee wangu?
Animfukuze mkeo.
Sawa, ukimfukuza yeye, wale wengine hawana uwezo wa kukulipia pale ile eneo. Wale wote wamekuja kwa ajili ya yule. Ushanielewa?
Basi usiwe na shaka. Nisikia shaka.
Usisikie na shaka, mimi nitaenda nitaongea naye na nitamuelekeza yote, yote ataamua.
Basi sawa.
Tena sitaki naye aje tena kufanya biashara hiyo.
Basi sawa, mimi ni hilo tu mzee wangu.
Kuvunjia heshima wewe sasa.
Basi sawa, ni hilo tu mzee wangu.
Haina shaka.
Haya.
Karibu bwana.
Haya, uwe na wakati mwema.
Karibu karibu.
Sawa.
Asante.
Haya, mdogo wangu nimekusikia ulichoniambia. Mdogo wangu, karibu sana nyumbani. Karibu sana mdogo wangu nyumbani.
Asante dada.
Kama ndio hivyo mwanaume alivyokufanyia hivyo, karibu nyumbani. Kama unavyoniona mimi dada yako hapa, mimi mwenyewe sina hata mwanaume. Umeona? Sina hata mwanaume, lakini na mwanaume wangu danga langu ndo nalo hilo. Na hivyo nimehangaika na wanaume huko nyuma we. Lakini Mwenyezi Mungu nani kidogo nipate hilo danga, nipa 200 ya kula, na mwenyewe nahangaika na biashara zangu. Nahangaika na biashara zangu ndio hivyo. Naishi na mzalo mmoja hapa nyumbani. Basi na wewe utahangaika na biashara kama ninazofanya mimi. Na biashara zako utakula mwenyewe hapa, utavaa, utalala chumba hicho hapo kipo.
Sasa dada, kama unavyosema kwamba shemeji naye anakuja humu, na mimi nitalala.
Utalala si una chumba na sitting room? Kuna chumba na sitting room. Umeona, utalala na yeye sio akuja kila siku. Yeye anakuja tu mara moja tu anaondoka. Utalala hapo, utaamka, utafanya shughuli zako na biashara zako, na Mungu atakujalia utapata tena mwanaume mwingine.
Dada yangu, ni kwa ajili ya wanaume wengine hata sitaki. Kwa sababu bora nitulie tu. Maana nishachoka hata kuumizwa kwenyewe.
Wanaume ndivyo walivyo. Wanaume ndivyo walivyo. Na kweli mdogo wangu umekonda kama kitu gani? Hii mzali umerudi hapa nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa, utakula, utafanya na shughuli zako kama ninazofanya mimi. Maisha mengine yataendelea. Achana na huyo mwanaume.
Ni kweli dadangu, bora niachane naye maana unaona nilivyokonda hivi dada. Sikuwa hivi unajua.
Mungu atakujalia utapata tena mwanaume mwingine.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Haina shida. Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada.
Mkubwa.
Niambie mama.
Wewe nataka kuoa.
Haya, unataka kuoa mwanamke yupi?
Mlomtafutia yule Salma.
Unasema kweli mwanangu?
Bado lipo maskini wangu, sikupenda ila Mungu ndiye amepanga. Auwe sio fungu langu na ndo maana mbali umekwenda. Ila zikumbuke fadhila, baada ya leo kuna kesho. Tena huyo chula kwenye dela sikufanye ujione special. Kisa mali yani baby umenitenga, ina maana mbali na mimi umekwenda. Siamini kama kweli umenitenga. Ai, bado nakupenda. Zikumbuke ahadi mimi nawe situleliana, hatutoachana. Leo hii unaondoka, ina maana mapenzi yamekwisha mama. Nakuita mai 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 wema.